بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea darasa yetu ya asira, asiratu nabawiyya, kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirat Sayyid al-Mursalin cha Al-Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika upande wa ash-shamail au shamailuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo tutaizungumzia nasabu yake na mji wake na kukua kwake sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza kusoma nasabuhu wa baladuhu wa mansha'uhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasabuhu wa baladuhu wa mansha'uhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nasabu yake na mji wake na kukua kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amma sharafu nasabihi wa karamu baladihi wa manshaihi, ama kuhusu utukufu wa nasabu yake na utukufu wa mji wake na kukua kwake, famimma la yahtaju ila iqamati dalilin alayhi, ni katika yale ambayo hayahitaji kusimamisha dalili juu yake, wala bayani mushkil, wala hayahitaji kubainisha lenye kutatiza, wala khafiyin minhu, wala kuliweka wazi lililojificha katika hilo. Yani mambo yako wazi, si kwamba kuna vitu vinatatiza vinahitaji kuwekwa wazi au kubainishwa. Ni vitu ambavyo havihitaji dalili katika hilo, kwa maana ni mambo yako wazi kwamba yeye nasabu yake ni tukufu, mji wake ni tukufu, na amekulia katika makuzi yaliyokuwa matukufu. Fa innahu, tukianza na nasab, fa innahu nukhbatu bani Hashim, hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chaguo la Bani Hashim, ni mtu aliyechaguliwa kutoka kwenye Bani Hashim. Fa innahu, hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam nukhbatu Bani Hashim, ni chaguo kwa Bani Hashim au kutoka kwa Bani Hashim. Wa sulalatu Quraish, na ni kizazi kitakatifu cha Makuraish. Wa sulalatu Quraish, na kizazi kitakatifu cha Makuraish. Wasamimuha, na mwana kindakindaki wa Makuraish. Wasamimuha, na mwana kindakindaki wa Makuraish. Wa ashrafu al-arab, na mtukufu wa Waarabu. Wa a'azzuhum nafara, na ni mtukufu wao kwa kundi, kundi lake na nafari yake ni tukufu. Wa a'azzuhum, na ni mtukufu wao nafaran, kwa kundi, kundi lake ni tukufu. Tukienda kwa mujibu wa kuangalia i'rabu na kutafsiri maneno katika mweko wa Kiarabu, nafaran itakuwa ni tamyiz. Min qibali abihi wa ummihi, kwa upande wa baba yake na mama yake, ni mtukufu wao kwa kundi, kwa upande wa baba yake na mama yake. Wa min ahli Makkah, kuhusiana na mji wake sasa, na ni katika watu wa Makka. Wa min ahli Makkah, wa min ahli Makkata, na ni katika watu wa Makka. Akrami biladillahi ala Allahi wa ala ibadihi, ambao ni mji ulio mtukufu zaidi katika miji ya Allah kwa Allah na kwa waja wake. Mji uliotukufu zaidi katika miji ya Allah kwa Allah na waja wake. Waqad qaddamna laka fi awwal alkitab ma fihi alkifayatu fi hadha almaqam. Waqad qaddamna lak, na tumekutangulizia wewe.
Fi awwal alkitab, katika mwanzo wa kitabu tumekusha kutangulizia wewe mwanzoni mwa kitabu mambo ambayo au kiasi ambacho fihi alkifayatu fi hadha almaqam, kuna ndani yake tosha, kuna ndani yake yenye kutosha katika makamu hii, katika kisimamo hiki. Waqad qaddamna lak, na kwa hakika tumekutangulizia wewe fi awwal alkitabi, katika mwanzo wa kitabu, ma kiasi ambacho fihi alkifaya, kuna ndani yake yenye kutosheleza, fi hadha almaqam, katika kisimamo hiki. Tumeeleza mambo hayo kwa kiasi cha kutosha kabisa katika mwanzo wa kitabu hiki. Amma ma tad'u ilayhi daruratu alhayah, ama yale ambayo yanapelekea kwenye dharura ya maisha ya uhai, katika mambo ya lazima ambayo hayana budi yeye kuyafanya. Amma ma tad'u ilayhi daruratu alhayah, ama yale ambayo yanapelekea kwenye ulazima wa maisha, yani ambayo yeye hana budi ila kuyafanya. Faminhum alfadlu fi qillatihi, kuna katika hayo ambayo ni bora katika uchache wake, au ubora uko katika uchache wake. Faminhu, kuna katika hayo ma ambalo alfadlu fi qillatihi, ubora uko katika uchache wake. Kuna katika haya mambo ambayo hana budi yeye kuyafanya, kuna ambayo ubora wake uko katika kuyafanya kwa uchache. Wa minhu, na kuna katika hayo malfadlu fi kathratihi, ubora uko katika wingi wake, yani kukithirisha. Wa minhu ma takhtalifu alahwalu fihi, na kuna katika hayo yale ambayo zinakhtalifiana hali ndani yake, wakati mwingine uchache, wakati mwingine wingi. Fal awwal, lile la kwanza ambalo ubora uko katika kuchechesha au kufanya uchache ndani yake, kalghidhai wan-naumi, kama vile kula na kulala. Fal awwal, lile la kwanza, kalghidhai wan-naumi, ni kama vile kula na kulala. Walam tazal al-arabu wal-hukamau qadiman, hawajaacha kuwa Waarabu na watu wenye hikma tangu hapo kale. Walam tazal al-arabu wal-hukamau qadiman, hawajaacha Waarabu na watu wenye hikma tangu hapo kale, hawakuacha kuwa Waarabu na watu wenye hikma tangu hapo kale. Tatamadahu biqillatihima, wanasifiana katika uchache wao, uchache wa hayo. Tatamadahu biqillatihima, wanasifiana katika uchache wa hayo mawili tangu hapo zamani. Waarabu na watu mafalasifa, alhukama walikuwa kitajiri, hukama al-Frinj, hukama al-Yunan, wale watu mafalasifa wale wakubwa wakubwa na watu wenye busara wakati huo walikuwa wakisifu uchache wa mambo hayo tangu hapo zamani kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo gani hayo mawili? Alghidhau wan-naum, kula na kulala. Tangu hapo zamani Waarabu walikuwa wakisifiana, mtu akisifiwa kwamba yule bwana hali sana bwana kidogo tu, kwa sababu mtu himidiwa kwa kula sana, ahimidiwi kwa kula sana, kwamba yule mashaallah mtu mzuri anakula kweli kweli. Mtu ahimidiwi kwa kula sana. Watu wakitajwa kula sana, mtajwa kwa tabia mbaya kwamba bwana yule mtu mzuri, lakini idha akala laf wa idha shariba ishtaf wa idha ittaja'a iltaf la yuliju al-kaffa liya'lama al-bath. Watadhummu bikathratihima, na wanalaumu kwa wingi wa hayo mawili. Watadhummu, na hao Waarabu na watu wa hikma wanalaumu bikathratihima, kwa wingi wa hayo mawili. Kama mtu akiwa anakula sana na kulala sana, basi wanamsema vibaya, si mtu mzuri huyu, kwa sababu ala sana, alala sana. Lianna kathrata al-akli wash-shurbi, kwa sababu wingi wa kula na kunywa, dalilun ala nahami, ni dalili ya umero. Umero ni Kiswahili eh? Dalilun ala nahami, dalili ya umero. Ni Kiswahili maarufu, hata Kongo kizuliza mtoto wadogo tukamwambia mero huyu, kwa maana mlafi. Naona kama watu wengine kimekuwa ni Kiswahili kigeni. Na? Ha? Kikabila. Hiyo Kiswahili ni labda kisambacho. Kwa dalili ya umero, kwa Kwamba huyu mtu ni mero. Mero ni mtu anakula sana, mlafi. Kiswahili safi kabisa hicho, kina shaka. Walhirsi, na pupa, lianna kathrata al-akli washurbi, kwa sababu wingi wa kula na kunywa, dalilun ala an-nahmi walhirs, ni dalili ya umero na pupa, washarahi na uroho, washarahi na uroho, kwa mroho huyu bwana, wa ghalabati shahwa, na kushindwa na matamanio, wa ghalabati shahwa, na kushindwa na matamanio, matamanio yake yamemshinda, ameshindwa kujidhibiti. Akiona chakula, maana umero ile sharaha ni mtu anapoona chakula roho inapaparika, leta huku, leta huku, nipe hapa, weka hapa, yani roho yake kuna namna hiyo, roho ya mtangatanga, hatulii. Kiona chakula kwamba hata kama kiko kingi, lakini anaona kwamba hiki hatutashiba hiki, usikae hapa wewe. Ana ile roho ya ndio sharahi, uroho. Allahu almusta'an, a'udhu billahi min su'il akhlaq. Washarahi na uroho, wa ghalabati shahwa, na kushindwa na matamanio, kwa sababu wingi wa vitu hivi musabbibun limadhari dunya wal akhirah, ni venye kusababisha madhara ya dunia na akhirah. Mtu akishakuwa na tabia hii, jambo hili litamdhuru kwenye dunia yake na akhira yake, hata salimika. Jalibun liadwa'i aljasad, ni yenye jambo hili lenye kusababisha au lenye kuleta, ni lenye kuleta maradhi ya mwili. Asilimia zaidi ya 70 tuseme ya maradhi ya watu yamesababishwa na chakula. Kula ndiko kuliko wadhuru watu. Hayo maradhi yote yanayotajwa, asilimia zaidi ya 70 ni kula. Yani kula zaidi, na mtu kutochagua namna ya kula. Kula alafu walala. Siku anakupiga wali mwingi na maharage, wali na samaki, kisha kula na soda, majuisi au kitu gani, chips, mayai, sawa. Kisha kula plate zake mbili, alafu ajitia kitandani, ajifunika, alala. Jambo hili linasababisha madhara katika mwili. Wa khutharati nafsi, na uzito wa nafsi, nafsi yake inakuwa nzito. Wa mtilai ad-dimaghi, na kujaa ubongo au kujaza ubongo, ubongo unakuwa umejaa, unakuwa mzito. Musabbibun limadhari dunya wal akhirah, ni yenye kusababisha madhara ya dunia na akhira. Jalibun liadwai aljasad, yenye kuleta maradhi ya mwili. Wa khutharati nafsi, na uzito wa nafsi. Wa mtilai ad-dimaghi, na kujaa ubongo, ubongo unakuwa umejaa, unakuwa mzito, mtu ana balada, hawezi kutafakari mambo kwa kina. Wa qillatuhu, na uchache wake, dalilun ala alqanaa, ni dalili juu ya kukinai, kwamba huyu ni mtu mwenye kukinai. Wa milki nafsi, na kuimiliki nafsi. Dalilun ala alqanaati wa milki nafsi, ni dalili juu ya kukinai na kuimiliki nafsi, kwa maana huyu ana uwezo wa kuimiliki nafsi yake, hapapariki wakati wa kula. Wa qam'i shahwa, na kuyazuia matamanio. Musabbibun lisiha, ni yenye kusababisha uchache wake, ni yenye kusababisha afya na kuwa na afya njema. Wa safai alkhatira, na usafi wa moyo. Wa hiddati dhihni, na ukali wa akili, akili inakuwa inafikiria zaidi. Kama anna an-nauma dalilun ala alfusula, kama vile ambavyo kulala ni dalili ya upumbavu, fusula na dhaifu rai. Lala tu masaa 20 na ngapi, si masaa 10 umelala tu. Swala za jamaa za kupita walala tu, haijulikani usiku wala mchana, kila ukipata fursa lala tu. Sawa, ni dalili ya upumbavu wa dhaifu na dalili ya udhaifu. Wa adami dhakai, na kukosa werevu, wal fitna, na utambuzi. Kama anna an-nawma dalilun ala al-fusula, kama vile ambavyo kulala ni dalili ya upumbavu, wa dhaifu, na udhaifu. Wa adami adhakai wal fitna, na kukosa uwerevu na utambuzi. Binadamu basi hakikisha apate masaa yake 8 kwa siku ya kulala, ambayo itakuwa ni thuluthul yaum. Ukiishi miaka 60 na kila siku ukalala masaa 8, ina maana umelala miaka 20. Sasa utakulala masaa 12, ina maana kama una miaka 60, miaka 30 umelala. Miaka 15 ulikuwa piga porojo tu. Basi ndivyo ndio maisha yako kwa hivyo. Miaka 15 ya utoto hujulikani ulikuwa wafanyaje, mara uruka huku mara kule, hapo ibaki nini tena? Kwa hiyo umri ni mdogo sana ukizingatia katika masala ya matumizi ya sawa sawa.
Musabbibun lilkasal, lenye kusababisha usingizi, wenye kusababisha uvivu. Uvivu, kama wewe ni mvivu kuja kusoma kwa sababu ya usingizi. Wa adati alajiz, na ni ada ya kushindwa. Wa adati alajiz, na ada ya kushindwa. Wa tadyi'i al-umri fi ghairi naf'in, na kuupoteza bure umri pasi na manfaa. Wa tadyi'i al-umri fi ghairi naf'in, na kuupoteza bure umri katika haya sio na manfaa, pasi na manfaa. Wa qasawati alqalbi, na ususuwavu wa moyo. Wa ghaflatihi, na kughafilika kwake. Wa mautihi, na kufa kwake moyo. Kwa mambo haya mawili yalikuwa watu wakihimidiana na kusifiana katika uchache wake, lakini wakilaumu na wakisema vibaya katika wingi wake tangu hapo zamani. Wakana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, qad akhadha min al-akli wan-nawm bil aqall, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ameshikamana, amekamatana katika kula na kunywa kwa uchache, yani ameshikamana uchache katika haya. Bil aqall ni mutaalliq bi akhadha. Wa kana sallallahu alayhi wasallam qad akhadha bil aqall min al-akli wan-nawm, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameshikamana na uchache katika kula na kulala. Wahadha alayhi, na akahimiza juu yake au amehimiza juu yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma malaa ibnu adama wi'aa sharran min batnihi, hajawahi kujaza mwanadamu chombo kiovu zaidi kuliko tumbo lake. Hajawahi kujaza mwanadamu chombo kiovu zaidi kuliko tumbo lake. Katika sehemu mbaya kabisa ya kujaza ni kujaza tumbo. Tumbo linajaza kwa nini? Kwa kula na kunywa. Wewe wala kila wakati utakuwa umeshiba, kila wakati umeshiba. Kipungua kidogo, nina njaa kweli kweli, wala. Mwanadamu hajawahi kujaza chombo kibaya kabisa kama tumbo lake. Hasbu ibni adama luqaimatun, vinamtosha mwanadamu vitonge vichache. Hasbu ibni adama luqaimatun, vinamtosha mwanadamu vitonge vichache ambavyo yuqimna sulba, vitausimamisha uti wake wa mgongo. Yuqimna sulba, vitonge ambavyo vitausimamisha uti wake wa mgongo, utaweza kusimama na kufanya majukumu yako. Fa in kana la mahala, ikiwa hapana budi. Fa in kana la mahalata, ikiwa hapana budi, fa thuluthun li ta'ami, basi ni thuluthi kwa ajili ya chakula chake. Wa thuluthun li sharabi, na thuluthi moja na thuluthi nyingine ni kwa ajili ya kinywaji chake. Wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi nyingine ni kwa ajili ya pumzi yake. Fa thuluthun li ta'ami, basi thuluthi moja ni kwa ajili ya chakula, ile tumbo naligawa kwamba hapa hii thuluthi ni kwa ajili ya chakula, thuluthi hii nyingine nitahitaji kunywa maji mimi, nitahitaji kunywa juisi mimi, nitahitaji kunywa maziwa kwa ajili ya kinywaji. Wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi nyingine ni ya kupumua kwake, pumzi yake. Si wala mpaka huwezi kupumua, pumua juu juu, umebanwa kabisa, wahema juu juu kwa namna ulivyoshiba, pilau umeijaza. Kwa hiyo jambo hilo ni baya. Walianna kathrata an-nawmi min kathrati al-akli wash-shurbi, na kwa sababu wingi wa kulala unatokana na wingi wa kula na kunywa. Hali iko namna hiyo. Ukiona mtu ala sana, basi ujue ala sana. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na amesema Aisha radhiyallahu anha, hadithi hii kama watu wanaizingatia kikweli kabisa, basi watasalimika na maradhi mengi sana ambayo yamejitokeza sasa hivi, hasa hivi vyakula vyenye sumu nyingi na sukari za viwandani. Watu wanakunywa vinywaji vyenye masukari ya viwandani huko, vyakula vyenye sumu, wabeza tu wanabega tia katika matumbo yao. Kwa haraka haraka mtu akipata neema kama hiyo anaonekana amenawiri, ana mashavu, ana kitambi, anang'aa hivi, lakini muda mfupi tu utasikia tayari kashapatwa na maradhi fulani, kwa sababu unakula marojo rojo yale mafuta, ni kama vile kula matope na huku umetia simenti watie tumboni. Sasa inaathiri kidogo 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 kidogo, na hili jambo linawapata sana mashekhe kwa sababu wanapenda sana marosti. Tunaona shekhe na jitumbo kubwa amekaa pale, mashaallah, ndio alama ya ushekhe, mara sukari, mara pressure, mara kadha, nasallallahu alaihi wasallam. Ni maradhi Allah humpa mtakaye, lakini asilimia zaidi ya 70 mpaka 80 Kutokana na nini? Kula. Kwa hiyo unatakiwa ujidhibiti nafsi yako katika hili. Kula, yani mfumo wa maisha, kula, kulala, huna mazoezi, huna chochote. Wewe ukipata tunaona fursa hii, acha nile, sijui kesho itakuwaje, acha nile kabisa. Sasa unajidhuru nafsi yako. Nasallallahu alaihi wasallam. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na amesema Aisha radhiyallahu anha, lam yamtali jawfu an-nabii sallallahu alaihi wasallam shab'an qat, halijawahi kujaa tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushiba kabisa. Tumesoma katika wasifu wake, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kifua kipana, tumesoma katika wasifu wake, lakini alikuwa tumbo lake ni jembamba, hakuwa na kitambi sallallahu alaihi wasallam, na misuli yake imejaa, kwa maana rajul, hakuwa legelege. Sawa, mwigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu kana fi ahlihi la yasaluhum ta'aman, na yeye alikuwa kwa watu wake, kwa ahli zake, hawaulizi chakula, haulizi masala ya chakula, wala yatashahahu, wala hakitamani. In at'amuhu akal, wakimlisha atakula, kwamba chakula kipo hapa atakula. Sawa. Wama at'amuhu qabil, na kile walichomlisha atakikubali. Au wama at'amuhu, na chakula walichompa qabila, na kikubali, haanzi kutia ile kina chumvi hiki hiki hivi, aanza kusema pale, akula laumu. Kilichopo atakula, akiweza kula anakula, asipoweza akiacha. Hatii ila chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula gani hiki kimeungua namna hii, kuna hivi na hivi, mafuta mengi, au hakina sukari, hakina hivi. Kuna watu wataanza kutia magugu hapo, atalamika kutoka mwanzo mpaka mwisho, yeye alaumu chakula tu, mmepikaje, imekuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye la yuibu at-ta'am wama ta'amuhu qabil, na kile ambacho wamemlisha au wamempa chakula hicho anakikubali. Wama saqahu sharib, na kile alichonyeshelezwa alichopewa katika kinywaji anakinywa, kama hataki akiacha, haiki basi sitaki. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi sahihi alhadith, na katika hadithi iliyo sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amma ana fala akulu muttakia, ama mimi sili hali ya kuwa ni mwenye kuegemea mahali, yani nala nimeegemea mahali kwenye ukuta kama wanavyofanya wafalme na watu wakubwa wakubwa. Mimi sili hali ya kuwa ni mwenye kuegemea. Walittikau, au pia vile vile kukaa mkao maalum. Sasa huu ndio mkao wa kula, alikuwa afanye hivyo, utaona hapa katika maelezo yake. Walittikau, na kuegemea kulikotajwa hapa, huwa tamakkunu lilakli, nao ni kutulizana kwa ajili ya kula. Ukavaa kikoi kabisa na ukavaa singlet yako sasa, kwamba huu ndio mkao sasa wa kula sasa, kwamba una shughuli nzito inahitaji kujiandaa. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataqadudu fil julusi lahu, na huko hiyo itikai maana yake ni kukaa rasmi kwa ajili ya huko kula. Ataqadudu lahu, kukaa rasmi kwa ajili ya huko kula. Wataqadudu fil julusi lahu, na kukaa rasmi kwa ajili ya huko kula. Kalmutarabbi wa shibhihi, kama mwenye kukaa tarabbu na mfano wake, kwamba sasa huu ndo mkao wa wale. Sasa mtu akakunja na miguu yake kabisa, akakaa akapakata tumbo lake. Min tamakkuni aljalasati allati ya'tamidu fiha aljalisu ala ma tahtahu, katika kutulizana katika vikao ambako ataegemea katika vikao hivyo mwenye kukaa juu ya kile kilichokuwa chini yake. Waljalisu ala hadhihi alhay'a, na mwenye kukaa kwenye kipambo hiki au kwenye kitako hiki, kwenye hii aina hii ya ukaaji. Waljalisu, na mwenye kukaa ala hadhihi alhay'a, kwenye juu ya kipambo hiki, yastad'i al-akla wa yastakthira minhu, kunapelekea kwenye kula na kufanya wingi kwa huku kula. Na kukaa au na mwenye kukaa kwa kipambo hiki cha kukaa rasmi kwa ajili ya kula, sawa. Taqa'udu fil julusi lahu, kama vile mutarabbi, ukaaji huu yastad'i al-akla wa yastakthiru minhu, kutampelekea kula na kukithirisha huko kula. Wanabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama, inma kana julusuhu lilakli julusa almustawfiz muqiya, Na hakika hapana vingine, kulikuwa kukaa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kula ni kukaa kwa mwenye kutaka kuondoka. Sawa, julusa almustawfizi muqiyan, kwa maana moja, hali ya kuwa ni mwenye kutaka kuondoka, mwenye kutaka kuondoka, yani kama vile ana haraka atakaondoke sasa hivi. Wayaqulu innama ana abdun, na anasema sallallahu alaihi wasallam, hakika hapana vingine, mimi ni mja. Akulu kama yaakulu alabdu, ninakula kama wanavyokula waja, yani kama vile watumwa, yeye ni mtumwa wa Allah. Wa ajlisu kama yajlisu alabdu, na ninakaa kama anavyokaa mtumwa au mja. Wakadhalika naumuhu kana qalila, na kama hivyo kulala kwake kulikuwa ni kidogo. Wa ma'a dhalika faqad qala, na pamoja na hivyo alishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ainayya tanaman, hakika macho yangu ndiyo yanayolala, wala yanamu qalbi, na wala haulali moyo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akilala macho yake ndio yanafunga, lakini moyo wake ulikuwa unafanya kazi na kutafakari mambo mbalimbali, yanayolala ni macho. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amma mal fadlu fi kathratihi, na ama yale ambayo ubora uko katika wingi wake, mambo ambayo sasa ni mambo mazuri kuyakithirisha, fakaljah, ni kama vile jaha, wa huwa mahmudun inda aluqalai, na hiyo jah ni yenye kuhimidiwa kwa watu wenye akili, adatan wa ada, wa biqadri jahihi idhamuhu fil qulub, na kwa kiasi cha heshima yake ndio ukubwa wake, utukufu wake ulikuwa katika moyo, katika nyoyo za watu. Waqad qala ta'ala fi sifati Isa alayhi salatu wassalam, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka katika sifa ya Isa alayhi salatu wassalam, wasifu wake Isa, wajihan fi dunya wal akhirah, ni mwenye jaha, alikuwa ni mwenye jaha duniani na akhirah. Wajihan fi dunya wal akhirah, ni mwenye jaha duniani na akhirah. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad ruziqa min al-hishma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameruzukiwa katika hishma au katika kuheshimiwa, wal makanati fil qulubi, na nafasi katika nyoyo. Allah amejalia katika nyoyo za watu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal azamati qabla an-nubuwa inda al-jahiliyyati wa ba'daha, na ukubwa kabla ya utume, wakati wa jahiliya na baada ya jahiliya. Wal azamati, na ukubwa au utukufu, kabla an-nubuwati, kabla ya utume, inda al-jahiliya, wakati wa jahiliya, wa baadaha, na baada yake. Wa hum yukadhibunahu wa yu'dhuna ashaba, na hali ya kuwa wao wanamkadhibisha yeye na wanawaudhi masahaba zake. Wayaqsiduna adhahu fi nafsihi khufyatan, na wanakusudia kumuudhi yeye katika nafsi yake kwa siri. Hatta idha wajahahum, mpaka anapowaelekea uso kwa uso, a'dhamu amrah, wanaliadhimisha jambo lake. Kama wakitaka kumuudhi yeye basi huko mbali, akiwa yeye hayupo, kama hayupo pale watamsema, akija mwenyewe wanatetemeka pale, wanamuadhimisha, karibu bwana, karibu bwana, vipi bwana, salama bwana, wanatetemeka. Hawawezi kuzungumza upuuzi wao mbele yake. Wahum yukadhibuna, na wao wanamkadhibisha yeye, wayudhuna ashabahu, na wanawaudhi masahaba zake, wayaqsiduna adhahu fi nafsihi khufyatan, na wanakusudia kumuudhi yeye katika nafsi yake kwa siri. Hatta idha wajahahum, mpaka anapowaelekea, anapowakabili wao uso kwa uso, a'dhamu amrahu, wanalitukuza jambo lake, waqadau hajatahu, na wanaikidhi haja yake. Kama dhakarna dhalika mirara, kama tulivyolitaja hilo mara zaidi ya mara au kwa mara nyingi. Waqad kanat yabhatu wa yafraqu liruyatihi man lam yarahu, na alikuwa akipigwa na mshangao. Waqad kana yabhatu, na alikuwa akipigwa na mshangao, wa yafraqu, na anafadhaika, liruyatihi, kwa kumuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yarahu, yule ambaye hajawahi kumuona. Pengine atamsema hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akishamuona tu tayari apigwa na mshangao na anafadhaika, ndio huyu Muhammad, Allahu almusta'an, anaanza kubabaika pale. Kama ruya an Qaila, kama ilivyopokewa kutoka kwa Qaila, annaha lamma ra'atuhu, kwamba huyo Qaila mwanamke huyo alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridat min alfaraq, alitetemeka kwa sababu ya fazaa. Uridat min alfaraq, alitetemeka kwa sababu ya fazaa, alipatwa na fazaa.
Faqala ya miskina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, maskini wewe, alayki sakina, lazimiana na utulivu, mbona unatetemeka, tulia. Ya miskina, maskini, alayki sakinata, lazimiana na utulivu. Wa fi hadithi Abi Mas'ud radiyallahu anhu, na katika hadithi Abi Mas'ud radiyallahu anhu, anna rajulan, kwamba mtu mmoja, qama baina yadayhi fa ur'id, alisimama mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akatetemeka. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia yeye, hawwin alayk, toa pole, kuwa mpole, kuwa na upole juu yako. Fa inni lastu bimalik, mimi si mfalme. Fa inni lastu bimalik, ikisoma kwa fatha, inni lastu bimalak, mimi si malaika. Malik mfalme, mimi sio mfalme, mpaka wakawa wanitetemekea namna hiyo. Wa amma adhimu qadrihi bin nubuwa, ama ukubwa wa cheo chake kwa sababu ya utume, wa sharifu manzilatihi birrisala, na utukufu wa daraja yake au utukufu wa manzila yake kwa sababu ya utume, kwa sababu ya risala, wa inaqatu rutbatihi bilistifai, na uzuri wa daraja yake kwa kuchaguliwa, walkaramatu fi dunya, na utukufu katika dunia. Fa amrun huwa mablaghu nihaya, ni jambo ambalo limefikia ukomo. Fa amrun ni jambo ambalo mablaghu nihaya, limefikia ukomo. Thumma huwa fil akhirati sayyidu waladi Adam sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha yeye huko akhira ni bwana wa wanadamu wote. Thumma huwa fil akhirah, kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam huko akhira sayyidu waladi Adama, ni bwana wa wanadamu wote. Wakati upo eh? Yaqulu rahimahullahu ta'ala, nafaqatuhu, kutoa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sadaqatuhu, na sadaqa zake, wa zuhduhu, na kuipa nyongo kwake dunia, fil mali, katika mali sallallahu alaihi wasallam, wa zuhduhu fil mali, na kupa nyongo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mali. Wa amma ma takhtalifu fihi alhalatu fi tamadduhi bihi, na ama yale ambayo zinatofautiana ndani yake hali katika kusifiwa kwa jambo hilo, kwa sababu tumesema kwamba kuna mambo aina tatu ambayo ni hulaumiwa na mambo katika wingi wake, na mambo ambayo husifiwa katika uchache wake, na kuna ambayo tofautiana hali. Sasa yale ambayo zinatofautiana hali ndani yake katika kusifiwa kwa jambo hilo, watafakhur bisababihi, na kufakharisha, kujifakharisha kwa sababu yake, watafdhili ajlihi, na kufadhilishwa kwa ajili yake, kakathrati mali, ni kama wingi wa mali. Fasahibuhu, mwenye mali, ala aljumlati, kwa ujumla, muadhamun inda al'amma, ni mwenye kuheshimiwa kwa watu wa kawaida. Li'tiqadiha tawassulahu bihi, kwa kuitakidi kwake ndiyo kufika kwake, ila hajatihi, katika haja yake. Li'tiqadiha, kwa kuitakidi kwake, dhamiri inarudi kwenye nini? Inarudi kwa hao amma, sio? Kwa kuitakidi hao amma, tawassulahu, kuipata hiyo mali, tawassulahu bihi ila hajatihi, ndiyo kufika kwake katika haja yake. Kuna watu wanaona kwamba ukishapata mali ndio upata kila kitu, umeshafanikiwa. Amefanikiwa, ana mali yule bwana, kashafanikiwa bwana. Wanaona mafanikio ni mtu kupata mali. Imepatikana vipi haijalishi, waitumiaje haijalishi, maadamu wewe unayo. Ana hiki, ana kile, ana kile, ana kile. Pengine mwenyewe mali wala hanufaiki chochote zaidi ya kuhangaika kuitafuta. Hali vizuri, havai vizuri, haimsaidii kwenye akhira yake, hangaika tu kila siku mipango, mpaka apata maradhi kwa sababu ya kutafuta mali. Yamsaidia nini? Uone inachomsaidia zaidi ya kuwa yuko nayo tu na watu wamsifu. Sasa kuna watu katika awamu wanaitakidi kwamba ukishakuwa na ile mali tu tayari wewe umefanikiwa. Sawa? Asema li'tiqadiha tawassulahu ila hajatihi wa tamakkunihi fi aghradhihi, na kumakinika kwake kwenye malengo yake, au tamakkunahu fi aghradhihi, na kumakinika kwake katika malengo yake. Wa illa falaysa fadilatun fi nafsi, na kama si hivyo haikuwa bora hiyo mali katika dhati yake, mali yenyewe si bora. Famata kana bihadhihi sura, basi wakati wowote itakapokuwa mali iko katika sura hii. Famata kana bihadhihi sura, Basi wakati wowote itakapokuwa katika sura hii, wasahibuhu munfiqan lahu fi muhimmati, na mwenye hiyo mali ni mwenye kuitoa mali hiyo katika mambo muhimu, wa muhimmati man qasadahu wa amala, na mambo muhimu ya yule aliyemkusudia yeye na akamtumainia yeye au akamtarajia yeye, ikawa mali ile ya kusaidia wewe katika mambo muhimu na unawasaidia wale waliokuja kwako kuomba na kukutarajia. Yasrifuhu fi mawadhihi, ikawa anaitumia mali hiyo katika sehemu zake. Mushtariyan bihi almaali, ni mwenye kupata au mwenye kununua kwa hiyo mali mambo matukufu, wathanai alhasan, na sifa nzuri, walmanzilati fil qulub, na daraja katika nyoyo. Kana fadilatan fi sahibihi inda ahli dunya, basi inakuwa mali hiyo ni fadhila kwa mwenye mali hiyo kwa watu wa duniani, ikiwa mali anaitumia katika mambo yake muhimu na vile vile anaitumia katika mambo muhimu ya watu wanaokuja kwake kumuomba na wakamtarajia, ikawa mali anaitumia katika mahala mwake, katika sehemu zake, ananunua mambo matukufu kwa mali hiyo na sifa njema, na anapata kuzikonga na kuziteka nyoyo za watu. Hii inakuwa ni fadhila katika mbele za watu wa dunia. Wa idha sarafahu fi wujuhi albirri, na atakapoitumia mali hiyo katika njia za wema, njia ya mambo mema. Wa anfaqahu fi sabili alkhairi, na akaitumia hiyo mali katika njia za kheri. Wa qasada bidhalika Allah ta'ala, na akamkusudia kwa hiyo mali Allah aliyekuwa ametukuka, akamkusudia Allah kwa mali hiyo. Wa dara al-akhirah, na akakusudia nyumba ya akhira, yani aljanna. Kana fadilatan inda alkulli bikulli hal, inakuwa ni fadhila mali hiyo, inakuwa mali hiyo ni fadhila kwa watu wote kwa hali zote. Kana fadilatan, inakuwa mali hiyo ni fadhila, ni kitu bora, inda alkulli, kwa watu wote, bikulli hali, katika hali zote. Kwa maana wewe ukipata mali, tumia mali yako kununua akhira. Kwa maana itumie mali yako katika mambo ya halali, katika kuinunua akhira yako. Itengeneze kabri yako kabla hujakufa, tengeneza kisimamo chako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali yako. Nunua aljanna kwa mali yako, usio walimbikiza kwa ajili ya warithi tu waje kurithi, alafu waitumie mali wanavyotaka wao. Wa mata kana sahibuhu mumsikan la, na wakati wowote atakapokuwa mwenye mali ni mwenye kuizuia, hatoi. Ghaira muwajjihihi wujuhahu, si mwenye kuielekeza katika njia zake, haitumii mali katika njia zake. Harisan ala jam'ihi, ni mwenye pupa katika kuikusanya mali, yeye ana hirsi ya kukusanya. Ada kathruhu kaladam, unarudi ule wingi wake ni kama hakuna, ni kama upungufu. Ada kathruhu, unarudi ule wingi wake, kaladami, ni kama upungufu tu, kama vile hana. Wa kana manqasatan fi sahibihi, na itakuwa ni upungufu kwa yule mwenye mali. Ada kathruhu kaladam, unarudi ule wingi wake ni kama hakuna, kama kukosekana. Wa kana manqasatan fi sahibihi, na utakuwa ni upungufu kwa mwenye hiyo mali. Walam yaqif bihi ala judadi salama, na atakuwa hajasimama juu ya matukufu ya ala judadi salama, juu ya matukufu ya mali yaliyo salama. Bal awqa'ahu fi wahdatin radhilati al-bukhli, bali itamtumbukiza katika shimo. Wahda ni shimo, eh? Bal awqa'ahu, bali itamtumbukiza fi wahdati radhilati al-bukhli, katika shimo la udhalili wa ubakhili. Atakuwa ametumbukia katika jumla ya wale mabakhili wa ulimwengu, walbukhala. Wa madhammati an-nadhala, na mahali pakulaumiwa pa udhalili. Fatamadduhu bilmali laysa lidhatihi, kusifiwa kwa wingi wa mali si kwa dhati yake, si kwa dhati ya mali kwamba anayo tu, bal litawasuli bihi ila ghairihi, bali ni kwa kufika kwa hiyo mali kwa jambo jingine. Wa tasrifihi fi mutasarrafatihi, na kuitumia hiyo mali katika matumizi yake. Ndio utahimidiwa, wafanya nini kwa mali yako hiyo, waitumiaje mali yako hiyo. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam utiya khazain al-ard, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipewa hazina za ardhi, wa mafatiha albilad, na funguo za miji, wa uhillat lahu alghanaim, na alihalalishiwa yeye ngawira, wa futiha alayhi fi hayatihi biladu alhijaz, na ilifunguliwa juu yake katika uhai wake miji ya Hijaz, wal Yaman, wa jami'u jazirati al-Arab, na jazira na visiwa vyote vya Arab, Arab Peninsula, jaziratul Arab ile yote ikawa iko chini yake, kwa sababu ni peninsula ile ya Arab, kwani ni jazira.
Imezungukwa na bahari kwa pande tatu. Upande wa nne ni bara, yani upande wa Sham. Haya, tunaposoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatusomi kwa ajili ya kumaliza vitabu au kushangaa shangaa tu kwamba kuna hili na lile, alafu la kumbe ni hivi, basi ukawa wajua waweza kusimulia tu. Tunasoma ili tumjue sallallahu alaihi wasallam, ili apate kuwa ruwaza njema kwetu. Hapa nataka niweke msisitizo juu ya kitu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia waja wake katika mali. Kuna wengine akawapa kwa kiasi kikubwa kabisa, ikawa wakifanya kitu kidogo hutia baraka ndani yake, mali zinakunjuka, fawaidi zinakuja nyingi. Ukimlinganisha alivyokuwa miaka 5 na leo tofauti, miaka 10 na leo iko tofauti, iko mbali. Na hivyo hivyo Allah hufungua milango ya kheri. Hivi ndio anafanya Allah akawafungulia baadhi ya waja wake, na wengine wakafikia kwenye kiwango fulani wakahangaika kama anavyohangaika huyo alipata au zaidi ya huyo, lakini ikawa hawapati ila kiasi fulani. Wanahangaika na misukosuko juu, lakini kiasi wanachokipata ni kile kile. Na wengine nao kila siku wanacheza chini ya hasara, akihangaika huku na kule, pengine apata lokmatul aish tena kwa tabu, hakuna kinachong'aa, akili nyingi, mipango mingi, kila anapotazama anafeli wapi hajui, hangaika, mara limekuja hili, mara limekuja hili, mara kaanguka, mara kainuka. Lakini yote haya ni makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amewakadiria waja wake. Wengine wakawa matajiri na wengine wakawa hali na kati na kati, wengine wakawa maskini. Ni mipango ya Allah, si kwamba ana kwamba yule aliyepata kingi ana akili nyingi zaidi na mipango yake ni bora zaidi. Ni riziki zinafunguka, na ndio maana riziki na utafutaji mali hauhusiani na elimu. Unaweza ukasoma wewe ukabeba digrii zote, ukazikomba zote, una PhD 7, hii ya nini sijui, ile ya nini, ile sijui mipango, ile sijui hivi. Ukija kwenye ground huku huna kitu, utabaki kuchezea chaki tu na pesa ulipo. Wewe ndo mshauri, wewe ndo ushauri kwenye biashara yetu, watu ushauri, lakini ukiingia kati waanguka. Yule yule mshauri afanikiwa. Uone kama hapana hikma kubwa hapo. Kwa hiyo havihusiani na masala ya kusoma. Unaweza ukasomea kitu vizuri kama hodari, afanye sasa. Wewe waweza kufundisha tu kwenye chaki na watu wakafanikiwa, wewe huwezi. Ukaona vipindi kwenye redio, kwenye TV, wazungumza mipango na watu, mtu amekaa tu kwenye akasikiliza, mpango huu utanifaa, ukamfaa wewe, hujakufaa. Sasa sio nataka kulizungumzia mimi, nazungumzia wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku katika mali, sehemu katika mali, katika Waislamu. Laiti wangekuwa wanajua, basi wangenunua akhira yao wakiwa katika uhai wao, wakayafanya mambo ya kheri katika kuisaidia kheri, na hasa yale mambo ambayo ni ya msingi katika dini, ambayo ndio muhimili wa dini. Matajiri wengi hawakumbuki hilo. Yaani mtu akaambiwa jambo la kusaidia dini kwa utajiri alionao, yeye ni siri yake na Mola wake, mizunguko ya biashara yake aliyokuwa nayo, akiambiwa kusaidia dini, labda pengine yeye huko amelimbikiza bilioni 1 na kitu, au milioni 500, au miradi yake ni mabilioni ya pesa. Akiambiwa jambo la shilingi milioni 1 au milioni 2, utachangia ngapi? Basi mimi nitatoa shilingi 10,000 hapo. Ataka kushindana na yule anayeuza, anayezunguka na tenga la machungwa akauza machungwa yake 200 ili apate shilingi 20,000. Yeye atoa 10,000 na yule atoa 10,000. Lakini mtu huyo huyo anaweza kubadilisha magari kwa kiwango anachokitaka. Bali anaweza kubadilisha hata magari, akabadilisha kwamba mimi nataka sports rim bwana, hizi bwana zitapendezesha, badilisha hiki. Akabadilisha taa za magari, pengine ikaja milioni 20, 25, 30. Lakini inapotokea jambo kwamba hili ni jambo la dini, sasa akwambia mimi nitachangia shilingi 500,000. Bwana jambo la haribika huko. Mimi unajua mambo mengi. Mambo mengi ni pamoja na kubadilisha matairi ya magari, kupiga rangi magari, na kubadilisha magari na kufanya hivi na mambo mengine ya kipuzi. Kwa hiyo watu hawako serious katika jambo la dini. Katika mambo ya anasa na vitu visivyokuwa na faida, anaweza akatumia pesa nyingi, na wakati mwingine akajisahau akawaelezea watu, nimefanya hivi, nikafanya hivi, nafanya hivi, kuna kile na kile na kile. Mipango ukiitazama ni mamilioni ya pesa.
Lakini jambo la dini yeye hayuko tayari kufanya hivyo. Hii ndio hali walionao matajiri wengi wa Kiislamu, wanaghafilika sana, na wakiambiwa wanaona kama vile wafatwafatwa kwenye mali zao. Sio kwamba wafatwafatwa, wakumbushwa juu ya jukumu na uwajibu ulionao. Leo wafanya hili, wafanya lile, waekeza, wajenga nyumba, wafanya hivi na miradi, kwamba waekeza, utaishi milele, wamwekea nani? Haijakatazwa, lakini je, umejenga kwa ajili ya akhira yako? Si umejenga hizi imara labda flat 10 umejenga, je, kuna hata moja hapo ya wakfu kwamba huu ni wakfu? Una nyumba 20, je, kuna hata moja kwamba hii ni wakfu itakusaidia kwenye akhira yako? Au unawekea watu ambao watakuja kurithi wafanye wanachokitaka katika huu ulimwengu vile wanavyotaka wao? Wewe baba yako amekuzaa, pengine baba yako maskini, ilikuwa siku nyingine analala njaa, hana kitu, ukazaliwa kwenye mazingira ya umaskini. Ni nani aliyekwambia kwamba wewe ufanye kafala ya familia yako kwamba wajukuu na vitukuu vije viishi katika hali nzuri? Nani alikwambia habari hiyo? Watu wengi walioachiwa mali na wazee wao wameshindwa kuziendeleza, wakarudi katika ufakiri. Kwa hiyo wewe hujawekewa, kama ikitokea hujakatazwa, umeweka kitu hiki, hiki cha watoto au hiki cha fulani na hiki cha fulani, watakuja kurithi, kwa sababu sheria pia haijakataza jambo hilo. Antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Lakini pamoja na hayo umeweka kwenye akhira yako, umesaidia jambo la akhira la kudumu. Mimi natoa sadaka bwana, zaka tatoa. Lakini angalia, je, mali yako yasaidia? Kiwango ulichokuwa nacho ambacho wewe mwenyewe ukijua ndicho ndio kiasi unachokitoa, bali yale unayotoa katika mambo ya anasa yanalingana na unayotoa kwenye dini. Anasa, misafara yako, kula kwako, kutoka kwako na watu, vipando vyako, nyumba zako na vitu unavyovinunua katika nyumba zako na furniture na kila kitu, ndivyo vitu ambavyo thamani yake ndivyo unavyoviwekeza katika akhira yako, kwa sababu leo utakufa wewe, utatiwa kwenye sanda, wekwa kaburini. Zile furniture zako na samani ulizozinunua zitakusaidia? Ndio siku moja akasema, pengine ukanunua masofa na manini ukaweka nyumbani kwako, ukafa, alafu mke wako akaja akaolewa, alafu yule mume yule aliyomuoa mkeo ndio akawa akaa kwenye masofa yale kwa nafasi kabisa, na vitoto vyako vikawa ndio watumishi wake. Anko, leta maji pale, afungua kwenye friji la milioni 7, 10, ulinunua mwenyewe pale, weka kaa pale, ametuna pale, wewe uko katika mavumbi huko kwenye kaburi. Haiwezi kuwa hiyo. Haya ni mambo yanatokea. Na pengine huyo mke wako kwa ile mali uliyoinunua na ulivyomtunza akampenda zaidi huyo mume mwingine, kwa sababu ana time na yeye. Wewe ulikuwa huna, wahangaika tu. Sasa unawatafutia watu wengine mali ya kuja kutumia. Huu ni upumbavu uliopitukia. Watakiwa uangalie akhira yako. Haina maana kwamba watu wasizitunze familia zao, wasifanye mambo ya familia, lakini usiwe mpumbavu wa kiasi hicho, akhira yako ukaisahau wewe. Wawekeza katika nyumba, wawekeza katika miradi, lakini hujamjengea Allah subhanahu wa ta'ala hata nyumba moja inayolingana na nyumba yako, hadhi yake. Kujenga msikiti basi ni watabu kweli kweli, tabu. Wataka watu wengine nao pia wamenyane kwenye jambo lako. Wakati watu wa kheri, akisikia jambo la kheri akwambia, maadamu jambo hili la kheri usimwambie mtu mwingine, nitalifanya mimi. Tafadhali bwana, niachie jambo hili. Watu wa kheri wako namna hiyo, wanaojua kutafuta akhira yao kwa mali zao. Kwa hiyo wewe endelea tukubaki hivyo hivyo, hizo furniture zako na vitanda vyako vitakuja kulaliwa na watu wengine, watakuja kuoa wake zako na binti zako, sawa? Kwa hiyo wewe utakuwa umewatumia watu waungwana watakuja kutumia, wewe utabaki na upumbavu wako, na hisabu iko juu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa uhillat lahu al-ghanaim, na zimehalalishwa kwake ngawira. Wafutiha alayhi fi hayatihi biladu al-Hijaz wal-Yaman, na ilifunguliwa kwake yeye miji katika uhai wake, miji ya Hijazi na Yaman. Wa jami'u jazirati al-Arab, na visiwa vyote vya nchi za Kiarabu. Wama dana dhalika min ash-Sham wal-Iraq, na vilivyokurubia katika hivyo au vilivyokaribia katika hivyo katika miji ya Sham na Iraq. Wajuliba ilayhi kathirun min akhmasiha, Na akaletewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu kubwa katika khumsi zake, wa jizyatiha, na kodi zake, wa sadaqatiha, na zaka zake. Wa hadahu jama'atun min muluki alaqalim, na walimtunuku zawadi yeye kundi katika wafalme wa miji, yani majimbo yale. Wahadahu, na walimtunuku yeye zawadi jamaatun, kundi, min muluki alaqalim, katika wafalme wa majimbo au miji. Famastathara bishai'in minhu, hakujihusisha yeye kwa chochote katika mali hizo, ikawa atumie peke yake. La, mali zikija ziko zake ambazo tayari sheria imegaia, na nyingine akizigawa kwa Waislamu. Famastathara bishai'in minhu, hakujihusisha yeye kwa chochote katika mali hizo. Wala amsaka minhu dirhama, wala hakuzuia katika dirhamu moja, bali sarafahu masarifahu, bali alizitoa katika matumizi yake. Wa aghna bihi ghaira, na akamtajirisha kwa mali hiyo mwingine. Wa qawwa bihi almuslimin, na akawatia nguvu kwa mali hiyo Waislamu. Waqala, na akasema sallallahu alaihi wasallam, ma yasurruni anna li uhudan dhahaba, hakunifurahishi mimi kwamba nitakuwa nina mimi mfano wa mlima Uhud kwa dhahabu. Yabitu indi minhu dinarun, ikawa inalala kwangu mimi katika mali hiyo dinari moja tu, illa dinaran, isipokuwa dinari ambayo ursiduhu lidaini, nitakayoizuia kwa ajili ya kulipa madeni yangu au kulipa deni langu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah. Wa atatuhu dananiru marratan, na mara moja zilimjia yeye dinari, faqassamaha, akazigawa. Wa baqiyat minha baqiya, na zikabakia katika hizo dinari kiasi kilichobakia. Fadafa'aha li ba'dhi nisaihi, akawapa baadhi ya wake zake. Falam ya'khudhuhu nawmun hatta qama faqassamaha, haukumchukua yeye usingizi mpaka akasimama akaenda akazigawa. Waqala al'ana istarahtu, na akasema hivi sasa ndiye nimepumzika. Nilikuwa nisumbua, kuna mali fulani, wacha nishazigawa, zimekwenda zake hizo. Wamata wa dir'uhu marhunatun fi nafaqati iyali, na alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa kanzu yake ya chuma, zile kanzu alizovaa kwa ajili ya vita, kanzu ya chuma ni yenye kuwekwa rehani kwa ajili ya chakula cha watoto wake, kwa ajili ya chakula au posho ya watoto wake, watu wake. Hana kitu cha kuwapa, bali kanzu yangu hii niwekee, hebu nipe kitu fulani hapa watoto wangu wakali. Amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa kanzu yake ya chuma iko rehani kwa Myahudi. Waqtasara fi nafaqatihi wa malbasihi wa maskani, na alifupizika katika chakula chake na mavazi yake na makazi yake, ala ma tad'u daruratuhu ilayhi, kiasi au kile ambacho inalingania dharura kwenye hilo, yani kile kiasi anachokihitajia. Wazahida fi ma siwahu, na akakipa nyongo katika kisichokuwa hicho. Fakana yalbasu ma wajada, alikuwa akivaa kile anachokipata. Fayalbasu fil ghalibi ashamla, aghlab alikuwa akivaa nguo pana. Aghlabu ni mara nyingi, tofauti unavyosema baadhi ya watu. Jambo la nadra anasema aghlabu kweli kweli kupata, anakusudia nadra. Aghlabu ni vile vile wa Kiarabu, ghalib kwa maana kwa wingi. Falalbasu fil ghalibi shamla, alikuwa akivaa kwa aghlabu nguo pana. Walkisaa alkhashin, na nguo yenye kuparaza, si nguo laini laini, ilikuwa nguo za kuparaza wakati kile akivaa. Walburda alghalidha, na shali iliyokuwa zito. Wayaqsimu ala man hadara aqbiyat ad-dibaji almakhusatu bidhahabi, aqbiyat ad-dibaji almakhusata bidhahabi, na alikuwa akimgaia yule aliyemhudhuria, aliyemjia yeye. Wayaqsimu ala man hadarahu, na akimgaia yule aliyemjia yeye. Aqbiyat ad-dibaji, joho la dibaji, almakhusata bidhahabi, lenye kushonwa au lenye kunakishiwa kwa dhahabu. Akatoa akampa, chukua wewe. Aqbia, aqbia ni kama vile alqaba, alqiba ni koti au joho. Wayarfa'u liman lam yahdhur, na akimpelekea pia kwa yule ambaye hakuhudhuria pale, ili joho hili mpelekeeni mtu fulani. Wayarfa'u liman lam yahdhur, na humpelekea yule ambaye hakuhudhuria. Fa anta tara rasulallahi sallallahu alayhi wasallam haza fadilata almali bizuhdi fihi, wewe utamuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekusanya ziada ya mali kwa kuzipa nyongo ndani yake. Wa infaqihi ala mustahiqihi, na kuzitoa kuwapa wenye kustahiki. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. 30 wala واحد اليوم ngapi leo? 30 au moja? Shaingia safari au bado?
Kwa takwimu ya Ummul Qura inaonekana kama tutaishia 29 hivi, kwa hiyo itakuwa kama moja safari leo. Tutaangalia kama tarehe imekuwaje insha Allah. Naam, wakati lakini umeisha. Na mahali pa kulaumiwa pa udhalili, bal auqahu, bali tamtumkiza hiyo mali fi wahdati radhilati albukhli, katika shimo la udhalili wa ubakhili, shimo la udhalili wa ubakhili, shimo ambalo ni la udhalili, radhilati albukhli, sawa. Wa madhammati an-nadhala, na mahali pa kulaumiwa pa udhalili pia, penye udhalili. Fatamadduhu bil mali laysa lidhatihi bal litawasul bihi ila ghairi wa tasrifihi fi mutasarrafatihi. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam utiya khazain al-ard, mafuli wa pili, sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.